Wanasema Mungu hana upendo, kama angekuwa na upendo asingeweka Jehanam akawachoma moto wanadamu wanaowapenda. Sikiliza wewe, maandiko yanasema Jehanam imewekwa, imetengwa kwa ajili ya dhambi. Kazi kubwa ya Jehanam ilitengenezwa kwa ajili ya kuangamiza dhambi pamoja na shetani na malaika zake. Sasa kwa sababu Jehanam iliwekwa kwa ajili ya kuangamiza dhambi, mwanadamu hakuumbiwa Jehanam. Jehanam haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanam ilitengenezwa kwa ajili ya dhambi pamoja na shetani na malaika zake. Sasa basi, inapotokea mwanadamu ameikumbatia ile dhambi, hakutaka kujitenga na ile dhambi, kwa sababu dhambi ndio itakayochomwa Jehanam, mwanadamu naye atalazimika kuchomwa pamoja na ile dhambi, kwa sababu ameing'ang'ania, hataki kuiachilia. Utasema mtumishi, imekaaje? Nakupa mfano. Unapotupa samaki mwenye funza, lengo lako lilikuwa sio kumtupa samaki jalalani, lengo lako lilikuwa ni kutupa funza jalalani. Lakini samaki ambaye bado amewakumbatia funza, samaki aliyeoza kiwango cha kuwakumbatia funza, utaamua kumtupa na funza wake. Lakini lengo lako, unajua gharama uliomnunua yule samaki. Lengo lako lilikuwa sio kutupa samaki, lengo lako lilikuwa ni kuteketeza funza katika jalala ama katika moto, lakini unaamua na samaki aliyekumbatia zile funza kumtupa pamoja nazo.